Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Maziwa, maziwa.
Inaelezwa kuwa asilimia 30 ya Watanzania wanakabiliwa na udumavu, ikiwemo wanafunzi, jambo ambalo limekuwa likipelekea kuwa na udumavu wa akili hasa kwa wanafunzi darasani. Katika kukabiliana na changamoto hiyo, Bodi ya Maziwa Tanzania TDB imekuwa ikihimiza unywaji wa maziwa shuleni ili kuwapa lishe wanafunzi na kuwasaidia kufanya vizuri kwenye masomo yao, kama wanavyotueleza wataalamu hawa walipotembelea Shule ya Msingi Mbande Wilayani Kongwa hapa mkoani Dodoma ili kuhimiza unywaji wa maziwa kwa wanafunzi.
Majina naitwa Joseph Sem, ni kaimu meneja masoko Bodi ya Maziwa Tanzania. Tupo leo hapa halmashauri ya wilaya ya Kongwa tukiwa tunaendelea na zoezi la uhamasishaji wenye maziwa shuleni, na lengo kuu la uhamasishaji wenye maziwa shuleni ni kuhakikisha kwamba tunaonyesha faida za maziwa katika kustawisha afya ya jamii. Na unapohitaji kuwa na jamii imara, basi unaanza kwanza kwenye afya. Na kadri tunavyoanza kutengeneza afya mapema kuanzia kwa watoto, maana hata gharama sasa za matibabu kwa serikali hapo baadaye zinapungua. Kama tunavyofahamu nchini sasa hivi hali ya udumavu ni wastani wa asilimia 30. Inakuwepo kwa sababu ndio maana tunaona umuhimu sasa wa kuanza kuimarisha na kujenga afya za jamii tunayotuzunguka. Lakini kwa watu wazima pia hali ya uzito uliopitiliza ina wastani wa asilimia 80 pia. Lakini hii ni kutokana na utamaduni wa kula pengine vyakula ambavyo havina mchango wa moja kwa moja kwenye ustawi wa afya ya binadamu. Kwa ndipo ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano sasa chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Bodi ya Maziwa iliamua kuja na mpango wa unywaji maziwa shuleni. Na mpango huu sasa hivi umeshafika katika shule takribani 134 nchini kote. Na kama tunavyofahamu, mwezi tuliopita tulikuwa na maadhimisho ya siku ya unywaji maziwa shuleni mkoa wa Mwanza. Wanafunzi zaidi ya 12,000 pia walifaidika kwa kupata maziwa ambayo yalitolewa na Bodi ya Maziwa Tanzania kwa kushirikiana na wasindikaji na wadau mbalimbali wa maendeleo walio katika tasnia ya maziwa nchini. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo tuko hapa Kongwa, tushukuru uongozi wa halmashauri ya Kongwa hususan kuanzia ngazi ya wilaya mpaka halmashauri, kwa maana kwamba siku ya leo tumeunganisha nguvu pamoja kuja kuhudumia hapa takriban watoto 700 ambao wameweza kupata maziwa siku ya leo. Lakini hatukutoa maziwa kwa sababu yapo, tuliamua kutoa maziwa kwa sababu ya faida nyingi na virutubisho vingi vilivyopo kwenye maziwa katika ustawi na kujenga afya ya mtoto. Kwa hiyo tuna matumaini yetu kwamba sisi jamii hii itaendelea kutumia maziwa kila siku na kuhakikisha kwamba watoto wanaendelea kutumia maziwa kila siku. Na tunatamani maziwa yanayotumika basi yawe yamezingatia ubora kwa matumizi ya binadamu. Tuepuke matumizi ya maziwa ambayo yanatoka moja kwa moja kwa mnyama na kwenda kutumia bila kuhakikiwa ubora wake kwa katika athari ya mwili wa binadamu. Kwa hiyo tunashauri wazazi sasa ifike sehemu tunapopeleka zawadi nyumbani sasa tuanze kuwapelekea watoto zawadi hata ya maziwa, kwa sababu maziwa yamekuwa na faida nyingi. Maziwa yana vitamin ndani yake, maziwa yana madini ndani yake, maziwa yana mafuta ndani yake. Kwa hiyo unaweza kusema maziwa ni mlo kamili katika ustawi wa afya ya mtoto lakini na watu wazima. Na maziwa ni chakula cha makundi yote. Lakini sasa tuanze kujenga tabia ya kutumia maziwa tangu utotoni ili tuje kuwa na taifa imara katika afya, ili waweze kuja kuchangia uchumi wa nchi. Kwanza sambamba na programu hii basi tuwaombe hasa wazazi. Wajua mzazi ndio mtu wa kwanza wa kuhakikisha afya ya mtoto inajengwa. Lakini inajengwaje? Basi kuhakikisha kwamba mtoto anapata vyakula ambavyo vitasaidia kujenga mwili wake. Ni kweli sasa hivi kama nilivyoeleza awali tuna shule 134 ambazo zinatekeleza mpango wa maziwa shuleni, lakini tumekuwa na mawasiliano ya karibu na wenzetu uongozi, umoja wa viongozi wa shule binafsi hapa nchini, ambapo pia tutakuwa na kikao ambacho tutaangalia namna ya kutekeleza mpango huu shuleni. Na hapa tu mwezi wa 9 tulikuwa mkoa wa Mwanza. Pale mkoa wa Mwanza tumeunda jukwaa ambalo litasaidia kuhakikisha maziwa yanatumika shuleni kwa shule za Mwanza. Kwa hiyo tutakwenda na mpango huu mikoa yote nchini, na ndio maana leo tuko hapa Kongwa kuhakikisha kwamba watoto sasa sehemu ya mlo wao inakuwa ni maziwa. Maziwa unaweza ukatumia hata unapokuwa na chakula cha kawaida.
Unapokuwa unakula wali, ugali, lakini sehemu pembeni inaweza kuwa na glasi ya maziwa. Lakini vile vile maziwa unaweza ukayatumia peke yako bado peke yake kama yalivyo na yakakusaidia kwenye kujenga mwili. Kwa hiyo tunaweza tukatumia katika mazingira yote kama chakula pekee kinachojitegemea, lakini pia kama sehemu ya mlo ambao tunao katika shughuli zetu za kila siku. Tunaona shule nyingi hapa nchini zinatoa chakula angalau kidogo katika mfumo tunasema uji. Chakula maarufu kwa wanafunzi ambao shule zinatoa chakula ni uji. Sasa tunatamani na tunaomba wazazi, zile kamati za lishe katika ngazi ya shule mpaka wilaya, basi kwenye ule uji tuchanganye maziwa ili kuongezea virutubisho ili kusaidia kujenga miili ya watoto wetu. Kwa hiyo kwenye maziwa yale tutachanganya na uji, watoto wanaweza kanywa na uji au wakanywa maziwa pekee. Kwa hiyo yote ile tunatafuta virutubishi vyote vilivyoko ndani ya maziwa katika kuhakikisha tunajenga ustawi wa afya za watoto wetu.
Kwa majina naitwa Msafiri Mkunda, ni afisa mifugo halmashauri ya wilaya ya Kongwa. Sisi halmashauri ya wilaya ya Kongwa kushirikiana na bodi ya maziwa chini ya Wizara ya Mifugo tuliona ni busara kuandaa siku ya leo kama ni siku maalum kwa ajili ya uhamasishaji wa unywaji maziwa mashuleni, tukijua kwamba katika nchi yetu ya Tanzania kiwango cha unywaji maziwa kiko chini ukilinganisha na nchi za wenzetu za jirani. Kwa hiyo tumeona sisi kama halmashauri kwenye mipango yetu ya lishe kila mwaka tunatenga siku ambayo tunaenda kwenye shule za msingi, tunakutana na wanafunzi, tunawaelezea faida za unywaji maziwa kwa watoto, lakini pia faida za unywaji maziwa kwa watu wazima, tukijua kwamba maziwa ni lishe kamili ambayo ina viinilishe vyote ambavyo vinatakiwa kwa mwili wa binadamu. Lakini pia kingine, kwa sisi mkoa wa Dodoma kama kanda ya kati ni moja ya mikoa ambayo ina changamoto ya udumavu na utapiamlo. Kwa hiyo sisi kama halmashauri, programu ya uhamasishaji zoezi la unywaji maziwa mashuleni ni moja ya mikakati ambayo tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kutokomeza au kuzuia utapiamlo na udumavu. Kwa hiyo tunaiasa jamii yetu ya Kongwa pamoja na kanda ya kati kwa ujumla tutenge utamaduni wa kunywa maziwa. Yaani tunakuwa tunakunywa maziwa kama sehemu ya mlo kamili ambayo tunakuwa tunaipata kila siku. Itatusaidia kuboresha afya zetu, lakini pia kwa wanafunzi mashuleni inasaidia kuongeza ufaulu. Kama tulivyosikia kwa wataalamu kutoka Bodi ya Maziwa, walielezea faida lukuki ambazo zinahusiana na unywaji maziwa mashuleni kwa maana ya kuongeza uelewa kwa wanafunzi, lakini pia kuboresha afya. Kwa hiyo kauli mbiu yetu tunahamasisha unywaji wa maziwa kwa ajili ya kuongeza ufaulu kwa wanafunzi, lakini pia kuboresha afya za jamii kwa ujumla. Kwa hiyo kama halmashauri tutaweka mkazo kwa siku zijazo kipaumbele kwenye zoezi la uhamasishaji unywaji maziwa kwenye shule zote za shule za msingi, lakini pia na shule za sekondari na jamii kwa ujumla ya wilaya ya Kongwa. Takwimu za udumavu zile ambazo tulikuwa tunazijua zilikuwa ni asilimia 31 kama sijakosea vizuri. Kwa hiyo inaonekana ni tatizo kubwa. Kwa hiyo sisi kama halmashauri kwenye vikao vyetu vya kudumu tumeweka kipaumbele kwenye kuzungumzia swala la lishe, mojawapo ikiwa ni maziwa, kwamba angalau kwa mwanakaya au kwa mtoto mtu mzima awe anakunywa glasi moja ya maziwa angalau kila siku. Itatusaidia kupunguza tatizo la udumavu na utapiamlo kwa watoto pia.
Hapa tukapata fursa ya kumsikia mwenyekiti wa kijiji kwa niaba ya wazazi ilipo shule hii ambaye alikuwa na haya ya kutueleza.
Kwa majina naitwa Peter Elia Chiumbe, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mbande ambayo iko wilaya ya Kongwa katika mkoa wa Dodoma. Siku ya leo katika eneo letu tumepata fursa ya kupata ugeni kutoka kwa wenzetu Bodi ya Maziwa wakishirikiana na halmashauri kwa ajili ya kuja kugawa maziwa kwa watoto wetu hapa shule ya msingi Mbande. Nashukuru sana kwa zoezi limeenda vizuri na tumehamasika kwa sababu maziwa ni lishe iliyo kamili, kwa sababu tumeelimishwa na tunaahidi kwamba kupitia elimu hii ya watoto na sisi kama wazazi kwa niaba yao tutatoa elimu kwa wenzetu wanajamii ili tuweze kutumia maziwa kila wakati kwa ajili ya afya zetu. Lakini tuipongeze wizara Kwa kutupa fursa siku ya leo na sisi kuwa moja ya vituo pendwa ambavyo vimetoa zoezi hili la unywaji wa maziwa katika eneo la Kongwa.
Naye mwalimu wa shule hii anawahimiza wazazi hata kupitia kamati za lishe kwa wanafunzi mashuleni kuweka mpango wa kuwapa watoto uji wa maziwa ili kuwasaidia kiakili.
Kwa majina naitwa Mwalimu Mrema, ni mwalimu wa shule ya msingi Mbande, ni mwalimu wa afya na mazingira. Kiukweli tumefurahi ujio wenu, tumefurahia sana, kuanzia sisi walimu mpaka wanafunzi. Tumeupokea vizuri, kwani ni sehemu ya kuwasaidia watoto wetu katika kuimarisha miili yao kiakili na hata kimwili. Lakini pia nitoe rai kwa wazazi, basi iwe inafanyika mara kwa mara shuleni katika harakati za kuchangia maziwa. Hata tunapokuwa tunatengeneza ule uji, basi ndani yake kuwemo na maziwa, ambapo bodi ya maziwa imetufafanulia faida mbalimbali zinazotokana na maziwa ambayo itasaidia watoto wetu hata tunapowafundisha darasani basi waweze kutuelewa vizuri. Lakini pia kiafya inawasaidia watoto katika uongezaji wa vinilishe katika miili yao. Lakini pia katika kamati au bodi hii inayohusika na lishe shuleni, tunaomba pia swala hili mlihamasishe kwa wazazi, ambapo itawasaidia watoto wetu hata wanapofundishwa darasani waweze kuelewa vizuri. Lakini pia tumeona katika mkoa wetu wa Dodoma watoto wengi wamekuwa kama na udumavu wa akili, na hii inatokana pia na ukosefu au upungufu wa lishe katika mkoa wetu wa Dodoma. Ndio maana hata ufaulu katika mkoa wa Dodoma ni tofauti na mikoa mingine ukilinganisha labda mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, Dar es Salaam, kutokana lakini pia na upungufu, lakini pia wakati mwingine kutokuwa na elimu kwa wazazi, kutokuelewa umuhimu wa lishe. Hapa kwenye hichi kijiji tuna wafugaji, ni kijiji cha wafugaji, lakini naona kama bado hawana elimu kutokana na unakuta yani familia inafuga, lakini yale maziwa unakuta watoto tena hawapewi, wamefanya kama ya biashara moja kwa moja kwa sababu ya kukosa elimu ya faida ya yale maziwa.
Wanafunzi nao hawakuwa nyuma. Hapa wanatueleza faida za kunywa maziwa pamoja na ujumbe wao kwa wazazi. Mtoto mzuri, wewe unaitwa nani?
Naitwa Gibson Isaac Sekwao.
Gibson, wewe ukiwa mkubwa unataka kuwa nani?
Nataka niwe mwanajeshi.
Unataka uwe mwanajeshi. Wewe unakunywa maziwa nyumbani?
Ndio.
Leo mmepewa maziwa hapa. Unajisikiaje sasa baada ya kupewa maziwa?
Najisikia furaha sana
Nini kimekufurahisha?
kwa sababu maziwa yanajenga mwili.
Hebu niambie faida za maziwa ambazo wewe unazifahamu.
Maziwa ni chakula cha protini ambacho husaidia mwili kujikinga dhidi ya magonjwa mbalimbali.
Hebu niambie nyumbani wewe unakunywa maziwa mara ngapi yani kwa wiki?
Mara moja moja.
Mara moja moja. Cha kumwambia baba kule nyumbani leo unaenda kumwambia nini? Umeambiwa nini shuleni?
Naambia baba, kule shuleni tumepewa maziwa. Nawashukuru sana.
Na walimu wamekuambia ukifika nyumbani umwambieje baba na mama?
Niwaambie kuwa tumepata maziwa.
Mtoto mzuri, wewe unaitwa nani majina yako?
Naitwa Ziada Salum Mohamed.
Hebu niambie sasa wewe faida za maziwa ni nini hasa?
Faida za maziwa zinajenga protini, wanga, vitamin na maji na madini.
Wewe unapoenda nyumbani sasa leo unaenda kumwambieje mama, baba kule nyumbani?
Naenda kumwambia mama kuwa tunywe maziwa kwa wingi kwa sababu ina faida. Tunamwambia asante sana kwa kuletea maziwa ili tujenge, hata tunajenga ubongo vizuri.
Haya, asante sana. Unaitwa nani? Unasoma darasa la ngapi?
Naitwa Ziada Salum Mohamed, nasoma darasa la 4 katika shule ya msingi Mbande.
Asante.
Naitwa Epi Yohana Mzungu.
Mzungu, unasoma darasa la ngapi?
La 4.
La 4.
La 4 B.
Unasoma darasa la 4 B. Hebu tuambie leo nini ambacho kimetokea hapa shuleni?
Leo tumepewa maziwa na tumeambiwa umuhimu wa maziwa.
Umuhimu wa maziwa ni nini?
Umuhimu wa maziwa hujenga vyakula vya vitamini, huimarisha mwili wetu, pia hujenga na akili yetu.
Kwa faida za kunywa maziwa ni zipi?
Faida za kunywa maziwa inatusaidia kufaulu mitihani na kujua mengine na kujenga mwili, kuimarisha mifupa.
Sasa mmeambiwa muende nyumbani, mkifika nyumbani pengine nini ambacho nyewe mnaenda kuwaambia wazazi, baba, mama kule nyumbani ili hizi faida sasa muweze kuzipata?
Nitaenda kuambia mama, leo tumeambiwa tuzingatie kunywa maziwa, pia tumepewa maziwa, alikuwa mazuri sana. Tumeambiwa kila siku tu tunakunywa maziwa glasi moja asubuhi au jioni.
Cha kuwaambia wazazi wengine na wakina mama na wakina baba wengine ambao hawatawafikia lakini wanaweza wakawaona kwenye TV, kwenye nini, waambie neno lolote.
Nawaambia wazingatie kuwagawa watoto wao maziwa ili waimarishe mifupa pia na akili zao.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.